Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Wanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Naam, exclusive baada ya kuonekana kabisa baada ya ile press conference kati ya mtendaji mkuu wa Simba tunasema Crescentius Magori pia na Haji Manara, msemaji mwenye mbwembwe, msemaji mwenye madaha huyo, msemaji ambaye kiukweli ana uhakika wa kuongea kile anachokifikiria. Tunazungumzia Haji Sunday Manara baada ya kutangaza kwamba kutakuwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2019 itakuwa ni siku ya kulaunch jezi mpya ambazo zitatumika away na nyumbani za timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Ni kwamba sisi kama unavyojua hakuna siri duniani, watu washatupenyezea na tayari mambo yashavuja kuhusiana na uzi mpya ambao tumekuletea exclusive, uzi mpya ambao utavaliwa na wachezaji wa Simba ugenini na nyumbani, na mpaka sasa tuna jezi ambazo kiukweli zimethibitishwa na namba hadi namba, hasa kwa wachezaji wa kigeni kwamba kuna Tyrone Santos, yeye atavaa jezi namba 3, Wilker Henrique da Silva atavaa jezi namba 11, yule Gerson Fraga Vieira atavaa jezi namba 4, Kahata akivaa jezi namba 25. Na katika jezi mpya za Simba kutakuwa na kuna jezi ya kama unavyojua jezi ya nyumbani Simba itavaa jezi ambayo itakuwa na maandishi meupe na maandishi meupe na yakiandikwa kama ya jina kama la Boko litaandikwa kwa nani nyeupe, namba itaandikwa kwa pia kwa herufi nyeupe, jezi itakuwa nyekundu kabisa, huku ikiwa na uzi weupe utakaopita kama hivi kwenye shingo hapa, naona nyuma chini ya shingo nyuma utapita uzi mweupe. Pia bukta zitakuwa zina rangi nyekundu, lakini huku ubavuni kama mfuko kutakuwa kuna madoa madoa meupe. Hizo ndio jezi za Simba msimu huu ambazo zitavaliwa. Naam, ukiachana hivyo jezi za nyumbani sasa, jezi za nyumbani Simba, jezi za away Simba itavaa jezi ambayo ni nyeupe nyeupe ukwe, ikiwa na maandishi mbele ya wadhamini wao wakuu yameandikwa SportPesa, huku upande ubavuni upande wa kulia kutakuwa na maandishi yaliyoandikwa Mo, na huku upande wa kushoto kutakuwa na logo ya timu ya Simba ambayo kama unaambiwa ni kwamba mambo yatakuwa ni moto. Huku namba nyuma ni kwamba maandishi jezi zitakuwa zimeandikwa maandishi kwa herufi nyekundu, hata namba zenyewe za jezi zitakuwa zimekaa na maandishi mekundu hivyo hivyo, huku hata bukta zake za Simba zitakuwa zina ni rangi nyeupe tu, huku mguu wa kushoto ukiwa na logo ya Simba na mguu wa kulia ukiwa na maandishi, yani namba, mfano imeandikwa Boko namba 22. This is Simba brother, wanakuambia this is next level. Wanasema this is next level.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.